Sisi tunakwenda kuitingisha Uingereza. Namtambulisha kwenu Gael Bigirimana, mchezaji wa kwanza kutoka kwenye ardhi ya ligi kuu ya EPL, English Premier League, anakuja kucheza Young Africans. Sisi hatuwachukui watu wapo kwenye viwanja vile vya matope matope kule.
Kutoka kwa Jemedari Saidi mara baada ya TFF na shirikisho la mpira duniani FIFA kutuma waraka wa kuifungia Dar es Salaam Young Africa kutokufanya usajili mpaka pale watakapolipa deni ambalo wanadaiwa na aliyekuwa mchezaji wao Gael Bigirimana ambaye alionekana msimu huu akiwa ndani ya viwanja vya Avic Town wakati wa pre-season wakifanya maandalizi hayo. Taarifa ya bodi ya ligi ilitoka ikidai kwamba Gael Bigirimana ameshinda kesi yao ndani ya FIFA akiwa na Young Africa, hivyo wamefungiwa mpaka pale watakapomlipa baada ya kushindwa kumlipa katika siku 45 ambazo walikubaliana. Jemedari Saidi bin Kazumari Mtipa amesema ukisoma hili andiko la TFF paragrafu ya 5 utaona sehemu eti TFF nao wamewafungia Young Africa kufanya usajili wa ndani. Karagabao, TFF wanapata wapi nguvu kuwafungia Yanga kwenye jambo ambalo kwa namna moja ama nyingine wao wameshiriki kulitenda? Bigirimana alikuwa analalamika kuhusu jina lake kuondoshwa kwenye usajili wa Young Africa bila yeye kujua. Usajili unafanywa na vilabu na kuidhinishwa na TFF. Bigirimana alipoenda TFF kuuliza kama kweli jina lake limeondolewa miongoni mwa majina 12 ya wachezaji wa Yanga wa kigeni, TFF walimnyima ushirikiano kupitia kwa msimamizi wake Bwana Constantine ambaye alisafiri kutoka Burundi kuja Dar kuonana na TFF kutaka tu kujua kuhusu hilo. Leo ameshinda kesi FIFA juu ya hilo baada ya kuondolewa kwenye usajili kimazabe na TFF wanajua hili, eti wanasema wamewafungia Young Africa usajili wa ndani. Hii nchi ngumu sana. TFF ilihusika kwenye usajili uliosumbua watu Tuisila Kisinda kurudi Yanga kwa mkopo. Usajili wa mkopo feki wa Lazarus Kambole kwenda Uganda kutoka Yanga, lakini Kambole alikuwa hapa hapa Bongo. Leo TFF wanawafungia Yanga eti na wao wanapata wapi nguvu hizi za kwa kuwa FIFA wamefungia Dar es Salaam Young Africa ndo watakachojifichamo ama ndipo wanapopitiamo. Young Africa mwaka huu wanafungiwa mara ya pili, lakini ni klabu ya pili kufungiwa na FIFA kwenye masuala haya ya Tanzania na msimu huu huu. Tafsiri yake ni pana, lakini wanaonekana kutokuwa makini na mikataba ya waajiri wao wa nje. Wakati wa kuivunja wanashindwa kesi ya pili. Wanafanya mambo kienyeji bila kufuata kanuni na taratibu za FIFA. Yanga inasemekana walikubaliana na Bigirimana US dola 180,000 kama signing fees ya miaka miwili, mshahara wa dola 10,000 kwa mwezi, usafiri na nyumba Masaki wakampa dola 50,000, akawa anadai dola 130,000. Walipoona haendani na walichokidhania wanapata ugogoroshi, ndio wakaanza mpaka kufikia FIFA, na uzuri ulikuwa analipwa mishahara na mambo mengine, ila hayupo kwenye usajili bila kujua kwamba hayupo. Niliwahi kuongea na meneja wake alipokuja hapa na timu ya taifa Burundi, wakafikia hoteli ya Seascape. Alikuwa ni meneja wa Burundi National Team. Nilijua kuhusu kesi na mwenendo mbaya kati ya pande zote mbili. Hii ni video ambayo pia ilitumika wakati wa utambulisho wa Dar es Salaam Young Africa kwa Gael Bigirimana wakati wanamtambulisha, na sasa FIFA TFF wamefungia Young Africa kufanya usajili wa ndani lakini pia wa nje ya soka la Tanzania. Je, nini maoni yako wewe kama mdau wa soka la Tanzania kuhusu hiki ambacho wamekifanya shirikisho la mpira wa miguu Tanzania na kile ambacho wamefanya Young Africa kutokushindwa kumlipa Gael Bigirimana pesa zake na kuweza kumuondosha rasmi kwenye mfumo wa kuwa mwajiriwa ndani ya kikosi?